Toka moyoni kuamini si raha ya mtu, imani yoyote moyoni kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo, usifuate nikukatazayo. Imani, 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 imani ya moyo, imani, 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 imani ya moyo. Imani ya moyo.
Zile ndoto.
Ndugu yangu vipi?
Shari
Kwema?
Kwema ndugu yangu.
Za masiku.
Ah.
Naona kidogo harakati za kutafuta tafuta za hapa na pale, tunakosana tuonani.
Eh. Tupo hapa hapa, harakati nyingi mjomba. Wapi tena naona naelekea huko?
Hapa kidogo naelekea nyumbani, ila niko nafanya mazingira kidogo, unajua kufanya ibada kidogo muhimu, kumkumbuka Allah ni jambo muhimu sana.
Mm. Mm. Ah.
Yaani tufanye yote, tuhangaike tuhangaikavyo, lakini jambo la ibada ni jambo la umuhimu sana.
Ehe.
Kwa nimetoka kidogo kupata haraka muhimu, tunaita pointi tatu muhimu.
Kweli ndugu yangu. Hongera sana. Ehe.
Sasa ndugu yangu, kwa kuwa tumekutana hapa sasa, wacha nikupatie taarifa ambazo kidogo zitakufanya na wewe uwe na hamasa.
Eh. Ndio. Taarifa gani? Hebu niambie taarifa gani hizo ndugu yangu?
Ndugu yangu, mimi nakwenda kuoa.
Eh?
Nakupa taarifa za ndoa, na mtu anayekwenda kuoa ni mimi mwenyewe Ramadhani.
Wewe? Hongera kwanza.
Asante sana. Tunaingia kwenye ulimwengu mpya,
Wakupiga mpunga.
na ndio maana siku hiyo tulivyoonana nilishindwa kuleta kukupa taarifa zozote ama kukuongea chochote, maana tulihisi mzee bibi asitujue, maana tulitazamana tukamenyana menyana siku.
Eh? Mm. Ah! Tulizuga lakini hakujua.
Kwa sababu gani nilifanya vile?
Ehe. Mm.
Ile siku ndo siku ambayo mimi nimekwenda kumpa taarifa mzee Habibi kwamba binti yake nimtolee posa mimi ama aende mshenga. Sasa mzee akaniambia bwana, mimi ruksa, yani bila hata mshenga mimi naweza kufanyaje?
Ah.
Nikafanya yani kila kitu kikaa sawa. Kwa hiyo awe mshenga hata yeye mwenyewe ni sawa, kwa kaka ishapitisha.
Ukapitishwa.
Kwa mimi ninavyokuambia sasa hivi tupo kwenye process ya ndoa na hivi karibuni, yani masiku haya haya mbeleni hapa.
Mm. Mm. Mhm.
Yani kesho kesho kutwa, yani kesho kesho kutwa mambo kikaa sawa, taarifa utazisikia tu.
Ah.
Bwana Ramadhani tayari.
Baba, mimi kwenye mpango wa makuli hapa msosi hapa nitakuja mimi.
Hilo ndo jambo muhimu. Kwa nilikuwa najaribu kukupatia taarifa ili uhudhurie kidogo na wewe.
Eh. Baba, mimi nitafika.
Au vipi?
Mimi nitafika.
Sasa kwa kuwa nina haraka kidogo kuelekea nyumbani, wacha mimi nikutakie safari njema huko uendako.
Eh. Haina shida.
Au vipi? Basi shukrani sana.
Mimi nitakia safari njema.
Haya.
Poa poa.
Haya.
Sasa poa, mimi naingia jimu hivi mara moja.
Haya, poa poa.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Mishari. Sasa hivi umeamua kuwa na Ramadhani?
Hamna mama. Basi tu.
Na hivi babako alivyokuwa mkali, ulifanyaje fanyaje?
Mama, huwezi amini. Baba amekuwa radhi na sisi mimi kuwa na mahusiano na Ramadhani. Yaani kila kitu kiko sawa. Na hapa katikati zilitokea zile mbilinge mbilinge kwamba baba alikuwa anasifika mchawi.
Mmeshaoana?
Bado mama, ndio tuko katika harakati hizo na hivi tumetoka huko kutafuta eneo ambalo nafaa tukafungia harusi yetu.
Makubwa. Ninavyojua mimi ndoa ya Kiislamu inafanyika msikitini au nyumbani. Sasa leo hii vipi nyewe kwenda kutafuta maeneo huko?
Mama, ni kweli kama unavyosema, lakini kwanza nirudi kwa mzee Habibi. Kikweli mzee Habibi ilifika mahala mimi alikuwa ananiongelea vibaya sana. Si kuniongelea vibaya tu, hata pia kunishtumu maneno ambayo yalikuwa hayafai. Alikuwa anajaribu kufanya hivyo. Lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akampa imani thabiti, akaja kuniomba radhi nikiwa kama kijana wake. Hata mimi pia nilijaribu kumuomba kwa ambayo nimemkosea. Maana mtu akikushutumu kitu basi huenda naye pia umefanya ama ulikosea, umesahau. Kwa hiyo alikuja nyumbani, aliomba msamaha mbele za watu kweli, na mimi nikamsamehe. Kwa kuwa nilimsamehe basi yote yameisha. Kwa hiyo hakuna hitilafu yote ambayo imeendelea baina ya mimi na yeye.
Mungu kweli atukuzwe jamani. Mzee yule. Na hiyo ndio inafanyika lini?
Alhamis mama.
Alhamisi hii. Sasa mbona wewe unazurura zurura? Wakati bi harusi anatakiwa akae ndani aandaliwe kama unavyojua mambo yetu.
Mama.
Ni kweli, kwa sababu jinsi anavyonipenda Mishali, yani hakutaka kabisa nitembee peke yangu. Kwa hiyo akaona tutembee wote.
Lakini sio vizuri na kusi ukae ndani.
Hamna mama, hii ndio yangu ya pili jamani.
Hata kama desturi na mila haisemi hivyo, lazima ukae ndani. Sawa mama?
Sawa mama, hamna shida.
Haya.
Haya mama, inshallah.
Waeri.
Ulikuwa si unaenda huku umesahau eh? Haya mama, usijali.
Nimechanganyikiwa tena.
Haya mama, karibu kwenye harusi yetu. Usikose kuja.
Babako Habibi alivyokuwa mkali. Mimi sasa ndo anapanga.
Hamna mama, baba kabadilika. Kweli.
Kabadilika. Ila alituambia kwamba kama tulivyoondoka wawili na Sajida, basi turudi wawili. Nikienda peke yangu
Hamna bwana mama, uje.
nitakuja kwa ajili yako. Ila nilikuwa nataka nimkomeshe Sajida, lakini tena kumwambia jali bye.
Itakweli. Haya mama, usikose.
Haya mama, bye.
Usikose mama basi.
Karimu, nikuchekeshe. Makubwa alompata Uba.
Makubwa yapi?
Mume wangu si mchawi. Kakutwa na uchawi. Yaani ninavyokuambia kasaliti amri mwenyewe kanisani. Baby, mimi ndo maana mimi nakupendaga sana. Nakupendaga sana baby wangu.
Sasa wewe una uhakika gani kama mume wako mchawi?
Mume wangu sikajisalimisha mwenyewe kanisani yani mwenyewe alisema kwamba yeye ni mwanga.
Na nini tena? Kabisa?
Yaani watu wamejaa hivi. Anaongea kabisa, oh mimi hivi na vile. Yaani nakwambia siku hiyo alinitia aibu, nilitamani hata kuzimia pale kanisani. Baby, yaani najuta kwa nini hata mimi nimeolewa na yule mzee. Najuta, yani bora hata ungenioa wewe bibi wangu.
Sasa nikwambie kitu. Unajua hata mimi pia mke wangu mchawi.
He? Acha wewe.
Ni mchawi. Yaani ni mchawi. Alafu nakwambia mchawi.
Mke wako mchawi?
Yaani ni mchawi.
He?
Ndio maana mimi wewe nataka uwe mke wangu.
Wow. Umenifurahisha baby.
Yaani mke wangu ni mchawi. Alafu nikwambie kitu.
Yaani nataka siku ya kunijua mke wako kwamba ndo naolewa nawe. Nataka niliache lile lizee. Yaani lile lizee nataka niliache.
Alafu waga waachagi uchawi.
Baby, mimi nilichofurahi kwamba wewe sio wachawi.
Endeleeni. Endeleeni. Endeleeni mlichokuwa mnaongea. Na mkao wenu wa kiasara hasara. Endeleeni, endeleeni. Endeleeni.
Hamna mume wangu, ni tulikuwa tu tunaelekezana kuhusu process ya za kanisani.
Kwa wewe mchungaji huyu.
Kaka samahani. Mimi nilikuwa namuulizia tu hapa kwa Mama Amina.
Nilikuwa namuhitaji Mama Amina, sasa nilikuwa namuulizia yeye ili
Sasa Mama Amina, kwa hiyo mke wangu huyu ni mjumbe wa nyumba kumi hapa mtaani, anajua watu wote wakazi wanaoishi hapa, anawajua majina.
Hapana, simaanishi hivyo, isipokuwa tu mimi nilimuomba anielekeze kwa Mama Amina, yani anapoishi Mama Amina. Sasa yeye alikuwa ananielekeza, lakini nilikuwa sina maana mbaya. Naomba unielewe hivyo kaka, naomba unielewe hivyo.
Kwa sababu mimi taarifa zenu na habari zenu nazijua, ila kwa kuwa sasa hivi nimeondoka kule, nimeacha yale mambo yangu yale, nimeamua kuokoka na kumpokea Bwana Yesu. Kwa hiyo nimeokoka, nimemaanisha nimeokoka. Sasa mama, hivi kumbe wakati naomba na kuomba msamaha pale nakupa mkono unakataa kata kata mbele ya mchungaji. Oh, kumbe ulikuwa bado una mambo yako. Sasa angalia Mungu anakuumbua kati ya uchawi nimeuacha, wewe kumbe uzinzi bado unao. Sasa hapo nani mtenda maovu?
Mume wangu, hebu mwambie ukweli mume wangu kwamba eti mimi naye ni wapenzi.
Hapana, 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 sisi si wapenzi kaka. Yaani nikwambie tu kweli, yaani sisi si wapenzi kabisa.
Ila
Mimi nilikuwa tu namuomba nielekeze kwa Mama Amina.
Kwa Mama Amina.
Yaani ipo hivyo kakaangu, naomba uniamini utuamini.
sasa Mama Amina akuelekeza kwa Mama Amina, na maana huyu mke wangu mimi ni mjumbe wa nyumba kumi hapa mtaani kote, kwamba wao yeye anajua majina ya wanaoishi hapa wote.
Hapana, simaanishi hivyo, isipokuwa tu mimi nilikuwa namuomba anielekeze tu. Nimekutana naye tu anielekeze, lakini nilikuwa simaanishi hivyo.
Sasa nikwambie kitu. Hapo zamani nilipokuwa ndo ninafanya ile kazi yangu ile, nilikuwa ninawajua na wafuatilia nawajua. Sema sikutaka tu kukuharibieni namna, lakini nilikuwa ninajua. Sasa kibaya zaidi, nilipoamua niokoke, nimemaanisha nimeokoka, nimempenda Bwana Yesu. Kwa hiyo nimeokoka kabisa kwamba sina dhambi tena ile. Hivi sasa mimi hapa ni mtakatifu kabisa. Ila mama, imeonekana mke wangu siku ile ulivyokataa wakati nakupa mkono wa kuomba msamaha na nimekupigia magoti, halafu ukawa mkali umekuwa mbele ya mchungaji. Yaani sasa mimi mchawi lakini nimeokoka. Haya, wewe mbona bado mzinzi? Mwenye dhambi hapo nani?
Mume wangu nakuomba tu
Hapana hapana hapana.
nisamehe baba.
Hii mimi siwezi hapana hapana.
Nisamehe mume wangu.
Kiukweli nilikuwa nafikiri sana na tafakari na nikajua dhambi ile mimi yangu nimeitubia, tumemalizana kabisa mbele ya mchungaji pale. Hapana hapana.
Nisamehe mume wangu, mimi nimetubu mpaka nataka kujikojolea hivi mume wangu, naomba unisamehe baba we.
Uzinzi? Hapana hapana hapana. Hapana hapana hapana.
Nisamehe baba, usio we baba, naomba unisamehe baba.
Hapana hapana hapana. Kwenye hili siwezi kusamehe.
Kesho ni harusi ya Binshari pamoja na Ramadhani. Kilichokuwepo ni bora nikamtafute Sajida ili tuende. Na hii aibu tukienda katikati ya harusi, aibu itakuwa sio kubwa sana kuliko tukienda tunaonekana tunaenda tunakimbia. Na nitamwambia kwa sababu ana kiu ya kwenda kwa mume wake, hawezi kunikatalia. Ila mimi naenda kwa sababu ya Binshari na Ramadhani. Acha nifanye hivyo.
Naam, Ustaz Mustafa.
Naam. Nimekuja kusikiliza wito.
Ndio.
Naam.
Tumekuita hapa kwa dhumuni moja tu, dhumuni ambalo la kuzungumzia swala ambalo hata wewe tunahisi unalifahamu, ni kuhusu ndoa yetu.
Ndio.
Ndoa yetu sisi ipo karibuni kuifanya, lakini tumekaa kama familia kudiskasi mambo ya muhimu sana, mengi sana. Lakini mojawapo ya mambo mengi ni sehemu gani, location gani ya kufanyia ndoa. Tulikaa familia tukasema tufanyie katika nyumba zetu, lakini mwisho wa siku tukaja kukubaliana kwamba tufanye sehemu iliyokuwa tulivu, sehemu yenye garden nzuri, ili mradi tu mambo yanaenda vizuri. Lakini Nikasema hapana, ngoja tufanye kitu kimoja kuhakikisha tunamuita shekhe yoyote ama Ustaz Mustafa kama tulivyokuita, ili ulizungumzie hivi kwamba kisheria linaswihi, linaruhusiwa, ili tuweze kulifanikisha hili jambo.
Naam.
Hii imekaaje Ustaz Mustafa?
Hili jambo umezungumzia kuhusu harusi, lakini harusi ni mjumuiko wa mambo yote ambayo yanaingia ndani ya hiyo kadhia yenyewe.
Ndio. Ndio.
Hapo kuna ndoa, kuna dua, alafu kuna sherehe au tafrija ile. Lakini niseme tu kitu kimoja kwamba ndoa inakuwa ni bora zaidi, inaswihi zaidi ikifanyikia msikitini, ikifungiwa msikitini au nyumbani kwa biharusi.
Sawa sawa.
Hapa ndoa inakuwa na ufanisi zaidi. Lakini pia hayo masuala ya tafrija sasa, sherehe sherehe, mnaenda kuifanyia popote pale ambapo nyinyi mnajua kabisa ni kwamba maadam haitoki nje ya misingi ya Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapo hakuna shida.
Sallallahu alaihi wasallam. Ila mimi kwa kuzungumzia kitu kimoja. Ni vipi mwanadada ambaye anakwenda pia labda ndo yeye anatakiwa kuwa miongoni mwa maharusi, akaamua kuongeza vitu fulani katika maungo yake, aidha kwa kutoboa vipini katika pua, labda kuongeza ongeza vitu fulani, ama kuongeza kucha kwenye mavidole vidole.
Ndio. Naam.
Hii inakaaje? Unazungumziaje?
Ramadhani, sema swali gani au kuniuliza?
Sasa namuuliza.
Ni swali kidogo, ni swali zuri.
Ndio.
Lakini kwa masuala ya kuongeza kucha hii haiswihi, kwa sababu kipindi anatawadha mimi nahisi kwamba maji yatakuwa hayaingii kwenye hizi kucha ambazo ameumbiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kidogo italeta mushkeli hiyo.
Sawa sawa.
Lakini kwa kusema kwamba anaongeza kama kipini, kutoboa sikio, haya mambo ni maadamu yanakufurahisha wewe na anayafanya kwa ajili yako, basi kheri ndani yake ipo.
Kwa mujibu wa vitabu vyetu jinsi vinavyosema kwamba endapo ikitokea mtu akaongeza vitu kwenye mwili wake, basi atakuwa amemclash Mwenyezi Mungu ama amemkosoa. Bi maana vipi? Tusemee kama kutoboa hizo sikio, kutoboa ina maana anamwambia Mwenyezi Mungu hapana, kwa nini hapo ukuniwekea tundu? Ama kwenye makucha kucha yao, kwa nini bwana hapa hujanirefushia hivi? Wanakatagadi hizi nyusi hizi, wanatoa zote, wanapanguza alafu wanaeka mwanzo hivi, wanabetua hivi mpaka hivi ki
Labda niseme kitu kimoja hapo. Unajua katika sheria ya Uislamu bana, kuna faradhi, kuna faradhi, kuna sunna, kuna makruhu, kuna mubaha.
kuna karaha. Ndio. Sawa sawa.
Sasa hii ya kuongeza maadam haiendi kufanya, yani hafanyi kama dhambi, ila kwa watu wengine inaweza ikawa ni inawakerahisha, lakini kwa sababu yeye yupo kwa ajili yako na yeye ni maana Mwenyezi Mungu anasema hunna libasu lakum walakum libasu lahunna, kwamba wao ni mavazi yenu na nyinyi ni mavazi yao.
Inakarahisha. Sawa sawa.
Kwa hiyo kama anafanya hivyo kwa sababu ya kukuridhisha wewe na kukufurahisha wewe, maadamu haendi nje ya mipaka ya Mwenyezi Mungu, basi kheri inaruhusiwa.
Bwana Ustaz Mustafa, mimi nashukuru sana, nashukuru sana kwa elimu yako kubwa ambayo leo pia hata mimi nimenufaika juu ya hili.
Naam, inshallah, amin. Asante sana, asante sana.
Nadhani mwenye kusikia amesikia, ni naye hapa mlengwa mwenyewe.
Naam,
Kwa nimeongea hivyo ili kuchomatisha mipira. Mimi nadhani hilo swala limeisha.
sawa sawa sawa.
Ama kuna chochote? Asema Ustaz Mustafa ndo huyu.
Hamna kingine.
Ukawi kusema bwana, mbona sasa kuongea hiki kwa sababu yeye zungumza hapa na wewe.
Kama lipo unaongea tu.
Hamna kingine Ustazi. Sijui niuliza.
Ni wabongo bwana, mtu unamwambia mapema ajiandae aje, lakini atajigandisha huko mpaka. Waswahili bwana.
Niambie.
Salamu basi, nikwambie nini? Umenikuta nisalimie.
Za saizi.
Nzuri. Bibi afadhali, maana tangu jana nilikupa taarifa kwamba kuna harusi ya Minshali na Ramadhani. Ndio umejigandisha huko.
Afadhali dada yangu.
We, hapo kwenye dada hapo. Hapo kwenye dada hapo ndo pananikera. Sitaki unite dada.
Jamani.
Niite tu mke mwenzangu.
Kubali tu yaishe, tuelewane, tuishi kwa amani kwenye ndoa yetu.
Maelewano yangu mimi na wewe yapo ndani ya nafsi yangu. Sawa. Halafu kingine, mtu halazimishi kuelewana na mtu. Mtu anajituma yeye mwenyewe kuelewana na mtu. Sawa basi. Twende kwenye harusi ya Minshali na Ramadhani. Ukiwa unahitaji kurudi kwa mumeo utajibebisha huko huko, sawa?
Ila kaa ukilikumbuka hilo, tushaambiwa tuelewane. Twende tu kwa furaha na amani, tucheke tufurahi. Lakini bila hivyo tutatimuliwa wote.
Wewe kama unataka kurudi kwa mumeo nikurudishe tu kwa mumeo. Mimi naenda kwa ajili ya Minshali na Ramadhani.
Wewe mwenyewe pia unaitaka, maana hata usingenifuata.
Hata kama. Bibi twende.
Twende. Yaani afadhali yani tuelewane tu dada yangu. Kwani kuna nini? Si maisha tu ya kawaida.
Bibi, tuende kwenye harusi ya Minshali na Ramadhani. Masuala ya maelewano huko. Usinilazimishe.
Lakini tutakiwa tu Abibi kasema tusiende mpaka tuelewane.
Ai ai.
Mbona mpige vigelegele harusi ya mwanangu leo jamani?
Si ndio hapo mimi mwenyewe shughuli ya mdogo wangu.
Wengine hatujui.
Hey, wewe acha unafiki, hujui kwa umefuata nini hapa?
No. Moto ya hasda mwanangu. Hasda mwanangu, hasda. Umeona leo inaozesha. Leo zinawauma, zinawatukutia mwanangu. Wachana nao. Kama walikuwa wawili mimi ndio watatu wao. Na chata ile pale.
Chata si tatizo, hata paka na watoto wake. Halafu kingine nikajua unaolewa kumbe unaozesha. Wote wale wale.
Utajijua.
Kuna wa kwanza, wa pili na watatu na wanne. Kwa hiyo ukiwa watatu kumbuka yupo wanne. Halo ya bi harusi. Sijui ataita mkwe, sijui ataita mama. Hebu nikuulize jirani yangu, atakuita mama, atakuita mkwe?
Potelea mbali. Mimi ndo nashtuka. Mimi sishtuki.
Tajibeba
Watatu kitu gani? Watu tumeona 8 6. Huyo watatu wala tuogope wala tushtuki ka. Sema hata 10 waingie, ila waje kwa adabu zao.
Bwana mimi leo nimevurugwa na shughuli ya mdogo wangu jamani, keleleni.
Yaani akitaka mtu tulitibue tutalitibua hapa, kila mtu atanyanyuka na
Keleleni.
Kama kuvurugwa umevurugwa wewe, sisi tuna furaha zetu.
hamsini zake.
Ah, hii nimevurugwa tena, sitaki kero, niacheni nina furaha mdogo wangu, sitaki kero jamani. Mkitaka ugomvi na mimi siku nyingine. Nadhani mnanijua.
Waache wote mwanangu.
Babu kama unaweza mwambie babako atuache.
Habari ndio hiyo.
Hivi wewe shughuli yangu unaijua, babangu ananijua vizuri. Nikitaka kukutoa ndani na kutoa. Mimi namruhusu upo. Na bado utaolewa hapa, ataacha atachukua wengine.
Shangaa sana.
Sio mama zake, ni mpo eh? Mjishikilie.
Sikiliza nikwambie wewe, iwe mamake iwe shangazi yake ndio ishakuwa, unasemaje?
Sikiliza kwanza. Sikiliza. Ndio niko shughuli ya mdogo wangu. Ndio nakwambiaje?
Basi mwambie babako atuache kama unaweza.
Waliondoka, nashangaa.
Ndio leo, waliondoka.
Kwani kuondoka kwetu na wewe umekuja kuchezesha harusi ya mwanao, kuchezesha harusi ya mwanao.
Kurudi ndio kulia. Tumerudi kwa vile kwangu, ningekuwa sio kwangu kurudi.
Basi mnaongea sana basi, nisikilizeni basi, mnaongea
Mengine hayakuhusu.
Wewe mpita njia tu huko bado haujahusika kamili, tuliohusika tupo hapa.
sana. Leo nina furaha. Shughuli ya mdogo wangu mpo, msiniharibie siku tafadhalini jamani, nimevurugwa.
Hata katuvuruge huyo
Hai.
Nyama za mwanangu achana nao.
mtamjenga aliotoka huko akaja hapa.
Kuamini si raha ya mtu, imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu.
Ambiayo usifate nitendayo, nikufundishayo usifate nifanyayo, nikuelekezayo.